Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27 wakilitafuta kombe la 28. Anazungumzia pia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Unafahamu sasa hivi mambo yako moto kwelikweli, na Yanga anakuambia kwamba msimu huu anahitaji kwenda kwenye kombe pia kuweza kushiriki kimataifa, akiwa ndio mwakilishi pekee akiweza kushikilia kwenye ile rekodi ya ligi kuu Tanzania bara kwa michezo ambayo amecheza pasipo kuweza kufungwa mchezo wote. Yanga mpaka sasa hivi hajapoteza mchezo hata mmoja, lakini ameshaweza kupata sare, lakini bado hajafungwa hata mchezo mmoja, ikiwa iko pale juu ya kilele mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akimwacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi kwa jumla ya alama 8. Yanga anaingia uwanjani leo hii kuweza kumenyana dhidi ya KMC mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine, huku akiweza kuongeza idadi ya pointi, na Yanga leo hii kupitia kocha mkuu Nasreddine Nabi ameweza kuwahakikishia wanayanga kwa kikosi ambacho amekipanga leo hii kwamba kinakwenda kupata ushindi, yani kupata alama tatu muhimu pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium majira ya saa 1 usiku utaweza kushuhudia kipute kikianza kupigwa pale kwa Mkapa. Sasa mimi nimekusogeza kikosi cha wekundu cha Yanga kumrazi ambacho kinachoanza kwenye mchezo huu wa leo. Kwa kuanza kabisa golini yupo screen protector, hapa nazungumzia Djigui Diarra, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu ambao sasa hivi wamekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao ni tishio kweli kweli kwenye ligi kuu Tanzania bara, akishika nafasi ya pili kwa zile clean sheet, yani kuweza kufanya save nyingi kweli kweli kwenye kikosi chake cha klabu ya Yanga. Huku unazungumzia beki namba 2 anasimama Djuma Shaban, unafahamu baada ya kuweza kupata kuweza kuugua ugonjwa wa malaria na kuweza kurudi sasa hivi kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Somalia, aliweza kuona akitoa asisti ya cross ambayo aliweza kuipiga na Chico Ushindi akaweza kumalizia. Kwa hiyo anaendeleza kwenye ubora wake kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huku beki namba 3 anasimama Yasini Mustafa, mmoja kati ya beki ambao ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na wakati mwingine ikiweza kutengeneza nafasi za magoli. Kwa hiyo Nabi anamwaminia. Huku unazungumzia beki namba 4 yupo Dickson Job, mmoja kati ya beki ambazo ni tulivu kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na Yanga inajivunia kuwa naye. Huku kiongozi Bakari Nondo Mwamnyeto kapiteni ndio anaongoza safu ya ulinzi kwenye kikosi hiki cha leo akiwa ndo kapteni kwenye kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia namba 6 yupo Yannick Bangala. Unafahamu ubora wa Yannick Bangala, moja kati ya Watu muhimu kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, anakuwa na uwezo wa kucheza namba tofauti tofauti, na leo hii kocha Nabi ameweza kumwanzisha namba 6, huku namba 7 yupo Faridi Malik Musa. Unafahamu kabisa shughuli yake na ameweza kupona majeraha yake na amerudi kwenye ubora wake. Huku unazungumzia namba 8 yupo Zawadi Mauya, Gift Mauya, ubora wake unadhihirika kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 9 yupo Fiston Mayele, namba 10 amesimama Faisal Mtoto Marasha Kalafu, huku namba 10 yuko 11, kumrazi ana 11 yuko Chico Ushindi, moja kati ya watu ambao sasa hivi unaambiwa wameweza kuja kwenye ubora wao, na wengine ambao utaweza kuwashuhudia leo hii. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.